You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kuna hii taarifa moja ambayo inahusisha matukio mawili yaliyotokea kuwahusisha mastaa wawili wa kimuziki Jhene Aiko pamoja na Rihanna. Taarifa ya kwanza ni kuhusu msanii mwimbaji Jhene Aiko kuibiwa gari lake aina ya Range Rover huko Los Angeles nchini Marekani alipokuwa ametoka kupata dina usiku kwenye mgawa. Taarifa zinasema kuwa gari lake aina ya Range Rover toleo la mwaka 2020 alipofika kwenye mgawa Test Node akampatia mtu ambao anahusika kwa ajili ya kuyapack vizuri magari na kuyatazama, akamempatia ufunguo akaenda kupata chakula, lakini aliporejea sasa hakulikuta gari lake, na taarifa zinadai kuwa alichokosea alisahau funguo za ziada ndani ya gari, na hivyo ikawa ni rahisi kwa mtu ambaye hakufahamika kuliiba gari hilo. Na kama unavyojua Range ni miongoni mwa yale magari ambayo yana thamani kubwa sana, so Jhene Aiko amepiga tukio hilo. Na sio hivyo tu, dereva wa msanii Rihanna naye pia ameibiwa gari lake aina ya Audi. TMZ wameripoti taarifa hii na kusema kuwa mfanyakazi huyo wa Rihanna last week alikuwa ameenda kwenye mjengo wa Rihanna kwa ajili ya shughuli zake za kila siku kama dereva, na kuwa alilipaki gari lake aina ya Audi nje, lakini sasa akamesahau funguo ndani. Na sio hivyo tu, gari hilo aliliacha likiwa engine ipo on, na kutajwa kwa hili ni kosa kubwa ambalo liliweza kupelekea ama kuwa rahisi kwa gari hilo kuweza kuibiwa. Na haya ni matukio mawili ambayo yameweza kutokea eneo moja la Los Angeles, Audi ya dereva wa msanii Rihanna, lakini pia Range Rover toleo la mwaka 2020 la mwimbaji Jhene Aiko. Na pia kwenye taarifa kuhusiana na dereva wa msanii Rihanna haikutaarifiwa kama kipindi ambacho tukio hilo linatokea Rihanna alikuwa nyumbani ama la. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.